Tumekutana na IGP wa DRC wa Congo. Aliniomba tukutane tuzungumzie kuhusu kumkabidhi wenyekiti wa EAPCCO. EAPCCO kama alivyosema ni shirikisho la nchi 14, nchi za Afrika Mashariki na Kati, nchi 14 ambao wakuu wa majeshi ya polisi wana ushirikiano wao, tuna ushirikiano wetu. Kwa hiyo nimekuwa mwenyekiti wa shirikisho hilo kwa takriban miaka miwili. Kwa hiyo mwaka huu mwezi wa 10 tarehe za 14 nitakwenda kumkabidhi kura DRC. Kwa hiyo aliomba tuje tuonane, aweze kujifunza na tuweze kumkabidhi kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Kwa hiyo tumezungumza vizuri na tutafanya rehearsal ili kusudi hiyo tarehe 14 isije kawa ni tukashindwa kuweka mambo sawa. Lakini la pili kubwa tumezungumzia ushirikiano wetu ambao tuwahi kukubaliana kwenye MOU yetu, makubaliano yetu, ikiwa ni operation za pamoja kwenye ziwa Tanganyika, yale maeneo ya Rukwa kule tunapakana na Kongo, kuhakikisha kwamba tunadhibiti haya makosa yanayovuka mipaka. Lakini swala lingine, swala la kubadilishana taarifa na mafunzo ya pamoja. Kwa hiyo mengi sana tumezungumza kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa shwari, Kongo inakuwa shwari, East Africa Mashariki inakuwa shwari na nchi kwa jumla inakuwa shwari kwa ushirikiano huo.
Nipate experience yake, na mimi nawaza tarehe 14 ya hii mwezi hapa Kinshasa nitapata ili madaraka, nitaikaa kukiti akakubali kuniachia na mimi nitembeze EAPCCO nyuma yake kwa muda wa mwaka mmoja. Nimekuja lazima kabisa kabisa, matembezi yangu ilikuwa juu ya hiyo, kwa kumkamata kupata experience yake, alionyesha namna gani yeye alitembeza EAPCCO na mimi nifuate mfano yake. Lakini kwa ushirikiano yetu tunaenda kupanga namna ya kutumika na pamoja polisi ya Kongo na polisi ya Tanzania juu ya kuweza kufuatilia maneno kidogo kidogo yenyewe itakuwa kuboda zaidi kule Tanganyika. Ndio, kwa sababu kuko problem nyingine inaweza pita huku Tanzania au mjambazi amekimbia Kongo, labda ule wa Kongo anafanya kule mambo amekimbia Tanzania. Sasa naomba polisi hapa kuboda watumike na ushirikiano mzuri namna ya kuweza kumalizia ile matatizo kidogo kidogo.